Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahia nayo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya Ufufuko wa Bwana. Amefufuka, kaburini hayumo tena. Kristo kweli ni mshindi. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34a, tena tunaruka tunaingia mistari ya 37 mpaka 43. Somo letu la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 1 mpaka 4, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 mstari ya kwanza mpaka 9, au pia unaweza ukasoma Marko sura ya 16 1 mpaka 7.
Mwana wake Mungu.
Tunasherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Kristo alijidhihirisha kabisa kwa wanafunzi wake na kuwathibitishia kuwa ni kweli yeye kaburini hayumo, amefufuka. Petro anatoa ushuhuda wa ufufuko wa Kristo ambaye wakati wa maisha yake akiwa amejaa Roho Mtakatifu na akiwa anaongozwa na Mungu Baba yule aliyemtuma, anaendelea kuwaponya wagonjwa na wote ambao walihitaji msaada wake kwa wakati ule. Kumbe wanafunzi wa Yesu walimshuhudia yeye kwa yote aliyoyatenda na kwa yote aliyoyasema. Kristo sasa anawatuma tena wote kuhubiri na kuwa mashahidi wa ufufuko wake. Petro anawaongoza mitume kutoa ushahidi wa imani yao. Kufufuka kwa Kristo kumbe kunakuwa na kunawapa wanafunzi mwamko mpya. Tunakumbuka kwamba baada ya haya matukio yote ambayo yanapelekea kuteswa na kuuawa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi wa Kristo wanapata hofu, wanatopoteza tumaini katika maisha, na wengine hata wanaanza kurudi nyuma kwa yale maisha ambayo walikuwa wameyaacha, maisha yao ya zamani. Lakini kufufuka kwa Kristo kunawapa tumaini tena na kunawapa nguvu mpya ya kutetea imani yao, kwani yule ambao walifikiria na waliamini kwamba amefariki na hayupo tena pamoja nao, amefufuka, amekishinda kifo, anaishi na yupo tena pamoja nao. Ufufuko wa Kristo unatualika katika maisha ya kushuhudia imani yetu kwamba Kristo kweli amefufuka. Ufufuko wa Kristo ndiyo chimbuko la imani yetu sisi kama Wakristo, kwani kama asingalifufuka imani yetu basi ingekuwa ni bure. Ufufuko wa Kristo ni habari njema inayofaa kusambazwa kwa wengine, sio jambo la kunyamazia, sio jambo la kujiwekea tu, bali tunawasaidia na sisi wengine ili waendelee kupokea hiyo habari ya ufufuko wa Kristo, nao pia watakapomwamini Kristo, nao pia wapate kukombolewa pamoja na sisi. Lakini ili kumshuhudia Kristo na kutoa ushuhuda ulio wa kweli, ni lazima sisi kama Wakristo pia tuwe watu wa imani, tuweze kusadiki kwamba kweli Kristo amefufuka. Katika Injili tunamwona yule mfuasi mwingine aliyefika kwanza kaburini, aliingia mle akaona na kusadiki. Yaani aliingia mle akaona na kusadiki. Je, basi ni lazima tujiulize swali, mimi na wewe, je, ninasadiki kwamba kweli Kristo amefufuka? Je, ni kweli kwamba Kristo amefufuka katika maisha yangu? Je, ni matendo yapi, ni maneno yapi ambayo kweli yanamshuhudia huyu Kristo mfufuka katika maisha yangu? Leo tunaalikwa kutoa ushuhuda wa ufufuko wa Kristo, kuleta uhai kwa wanaokufa, kuleta tumaini kwa wale wote ambao wamekata tamaa, kuleta furaha kwa wote ambao wana huzuni. Ufufuko wa Kristo unatupa furaha na amani ya kweli. Sisi tuwe vyombo vya kuendelea kueneza habari ya ufufuko wa Kristo kwa wale wote ambao bado hawajamfahamu katika dunia yetu ya siku hii ya leo. Basi mnapoendelea na sherehe hizi za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nawatakieni sana Heri zote njema za msimu huu wa Pasaka. Kristu mfufuka aishi katika mioyo yetu. Kristu mfufuka aishi katika familia zetu. Kristu mfufuka aishi katika mahusiano yetu sisi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.
Lote liko wazi. Malaika akawaambia, Mwokozi kafufuka. Shangwe, shangwe, Mwokozi wetu kafufuka.